Nyanja TV ni TV yako pendwa, inakuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, visa na mikasa, makala, elimu pamoja na kipindi cha mila na desturi za makabila yetu hapa hapa Tanzania. Tazama Nyanja TV. Nyanja TV habari. Nyanja TV ni TV yako pendwa, inakuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, visa na mikasa, makala, elimu pamoja na kipindi cha mila na desturi za makabila yetu hapa hapa Tanzania. Tazama Nyanja TV. Nyanja TV habari. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Katavi Bi Caster Ngonyani amefanya kikao cha pamoja na waandishi wa habari katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unakwenda kufanyika mnamo tarehe 27 Novemba mwaka 2024. Kamanda wa polisi amewataka waandishi wa habari kuandika habari kwa uweredi wa hali ya juu na kusema kuwa jeshi la polisi liko bega kwa bega kwa kuhakikisha usalama wa wanahabari, na amewaasa waandishi wa habari kuvaa mavazi yanayotambulisha siku ya tukio lenyewe.
Jeshi la Polisi la mkoa wa Katavi leo tarehe 24 mwezi wa 11 2024 tumefanya kikao cha pamoja askari wa mkoa wa Katavi pamoja na waandishi wa habari wa mkoa huu wa Katavi. Lengo kubwa ni kuweka usalama katika mkoa huu wa Katavi. Kwa hiyo tumekaa pamoja, tumeongea pamoja, tumepeana mikakati kwamba tunahitaji kuelekea chaguzi hizi za serikali za mtaa tarehe 27 mwezi wa 11 2024, tunahitaji siku hiyo kusiwe na taharuki ya aina yoyote. Kwa upande wa jeshi la polisi tudhibiti usalama katika maeneo yote ya mkoa huu wa Katavi, na vile vile waandishi wa habari wa mkoa huu wa Katavi watoe taarifa zao za usahihi na kufata sheria za uandishi wa habari uliowekwa katika sheria zao za uandishi wa habari, kutoa taarifa zile nzuri. Tunawaomba kwamba wasitoe taarifa ambazo zitakazoleta taharuki katika chaguzi hizi zote. Tushirikiane tu kwa pamoja katika kudhibiti ulinzi na usalama katika huu mkoa wa Katavi. Na kufanya hivyo kwa vile tayari tumeshafanya midahalo mingi sana na waandishi wa habari. Kwa hiyo na waandishi wa habari tumewaambia kwamba tutawalinda katika sehemu zote mtakazokusanya taarifa za mbalimbali za uchaguzi kutoka maeneo hii yoyote. Kwa hiyo mjione kabisa kwamba jeshi la polisi litawalindeni na kuwasimamia vizuri ili msipate taharuki yoyote, msifanyiwe vurugu yoyote katika maeneo hayo yote. Kwa hiyo jeshi la polisi lipo imara kuwalindeni nyewe waandishi wa habari, kwa vile kuanzia mwanzo jeshi la polisi mkoa wa Katavi tupo vizuri na waandishi wa habari, hatuna tatizo lolote. Kwa hiyo waandishi wa habari nawahakikishia, nendeni mkafanye kazi vizuri bila kuleta taharuki yoyote katika utoaji wa taarifa hizo. Asanteni sana.
Naye mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Katavi ndugu Walter Nguruchuma naye alitoa neno katika kuelekea uchaguzi huo wa serikali za mitaa.
Klabu za waandishi wa habari mkoa wa Katavi. Nafikiri leo tulikuwa na kikao kazi kati ya jeshi la polisi na waandishi wa habari mkoa wa Katavi. Kwa kweli kikao hiki kwa kweli kimekuwa ni kizuri, na lengo la kikao hiki ilikuwa ni kuwekana sawa katika kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Maana bila kufanyika vikao vya namna hii kunaweza kutokea taharuki fulani fulani, kwa sababu wapo baadhi ya askari wanakuwa wafahamu waandishi wa habari na wengine baadhi ya waandishi wa habari wanakuwa wafahamu askari. Kwa hiyo kwa kikao cha leo kwanza kimefanya baadhi ya askari ambao walikuwa hawatutambui tumeweza kutambuana, na pia tumeweza kupewa mbinu mbalimbali za kuhakikisha wakati wa kuripoti matokeo ya uchaguzi ni mbinu gani ambazo tunaweza zikatufanya sisi waandishi wa habari tukawa salama zaidi. Kwa kweli sisi kama waandishi wa habari tunaliahidi jeshi la polisi kuwa tutaendelea kufanya nao kazi kwa karibu na kwa ushirikiano ulio mkubwa, kwani lengo ni kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa na amani, hususan mkoa wa Katavi.